Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Vyombo vya dola na wasimamizi wa sheria wametakiwa kuwaweka wazi wale wote wanaokutwa na hatia za kufanya matendo ya ukatili wa kijinsia kwenye jamii ili iwe funzo kwa wengine. Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati wakati akifunga mafunzo ya siku 2 ya jinsi ya kushughulikia vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii yaliyohusisha maofisa ustawi wa jamii, polisi, mahakimu, wauguzi, idara nyingine za kisheria na kusema kuwa
Mahakimu, pale ambapo imetokea mtu wa ukatili dhidi ya watoto ama ukatili wa kijinsia umetokea, lakini mkabaini mtu anatakiwa kuhukumiwa, nitumie nafasi kwa mara nyingine tena kuwaomba watangazeni watu hawa bila aibu. Alikeni waandishi wa habari kwamba leo fulani bin fulani miaka 30, miaka 20 jela kwa sababu ya ukatili dhidi ya watoto ama ukatili wa kijinsia. Hii itasaidia watu kuogopa.
Hakimu mahakama ya wilaya Handeni Veronica Siao ametoa changamoto wanazokutana nazo katika kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii na kueleza sababu ambazo zinakwamisha baadhi ya kesi.
Kitendo kinachofanyika cha kikatili kinapofanyika kwenye jamii kiripotiwe mara moja. Kwa mfano swala la ubakaji, mtoto anapotokea mtu amebakwa, basi aripoti kituo cha polisi mara moja bila kuchelewa. Maana wakati mwingine ushahidi unashindwa kupatikana kutokana na kwamba muda umepita tangu mtu amebakwa, labda imepita wiki nzima, wameshakaa vikao vimeshindikana, mwisho wa siku kesi inafika mwisho inakuwa haina ushindi. Lakini kama baada ya kitendo kufanyika kinaripotiwa na mtu huyo anapelekwa hospitalini kufanyiwa uchunguzi na mashahidi wanafika mahakamani kwa wakati, tutafikia maamuzi ambayo ni mazuri na haki itapatikana.
Muuguzi wa hospitali ya wilaya Handeni Victoria Dennis akatoa ushauri kwa wananchi hatua muhimu za kuchukua katika kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia pamoja na ubakaji kwenye jamii.
Kitu cha msingi kabisa, endapo mtoto atabakwa, tunashauri mtoto huyo asiogeshwe wala asibadilishwe nguo ambazo alikuwa amezivaa, bali aletwe katika kituo cha hospitali, kituo cha kutolea huduma, ili aweze kukutana na daktari akiwa na hali ile ile ambayo alikutwa nayo, na aweze kuchukuliwa vipimo na hatua nyingine ziweze kuchukuliwa ambazo ni hatua stahiki kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtoto. Ni lazima tuwe na sauti ya kuweza kuongea kwa sababu tunavyo vyombo ambavyo vinaweza kutusaidia.
Maofisa ustawi wa jamii wilayani Handeni wamesema ukatili wa kijinsia upo ila umepungua, hivyo kushauri ni wapi wananchi wanaweza kwenda kutoa taarifa muhimu.
Tunajitahidi kushirikiana ili kupinga hivi vitendo vya ukatili. Ukiangalia hata kesi mfano za watoto ambazo tunafanyia katika mahakama ya wilaya ya Handeni kwa kiasi zimepungua. Hiyo inamaanisha kwamba tunashirikiana na kila mmoja anatekeleza wajibu wake kwa nafasi yake.
Kwa hiyo tunashauri jamii inavyovipata vitendo vya ukatili vya aina yoyote watoe taarifa katika vituo vilivyo karibu, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, lakini pia polisi, ofisi za ustawi wa jamii, lakini pia kuna mashirika ambao wanaweza wakatoa ripoti kuripoti hivyo vitendo vya ukatili.
Meneja mradi wa Jamii Bora unaolenga kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia chini ya shirika la Tree of Hope kwa ufadhili wa shirika la Women Foundation Tanzania Trust, Godrack Malilo amesema kundi walilotoa mafunzo ndio wahusika wakuu.
Kundi ambalo tumelipatia mafunzo tumeona ni kundi la muhimu sana, kwa sababu kwenye majukumu yao ya kila siku wanakutana na kesi hizi za ukatili wa kijinsia, lakini pia kuainisha changamoto zilizopo na kushirikishana mbinu za utatuzi wa changamoto hizo ili kuongeza ufanisi wa mnyororo mzima wa kushughulikia matukio ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya sasa yamewalenga hawa ili kwenda kuondoa ule ukakasi ambao umekuwa ukionekana katika ushughulikiaji wa matukio ya vitendo vya ukatili wa kijinsia katika wilaya yetu ya Handeni.
Ni mafunzo yaliyotolewa kwa ngazi mbalimbali za viongozi na watumishi wa serikali ambao wanasimamia haki, idara ya afya na maendeleo ya jamii kuhusiana na ukatili wa kijinsia kama ulivyowasikia. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka tutahakikisha matairi upepo upo fresh.
Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.